Upili ya wavulana ya Merishow iko pale Isinya. Timu hii bwana, katika kile kipute cha mchezo wa kuogelea walifika katika hatua za kanda, wakacheza pale Nakuru na waogeleaji wao ama wanafunzi watatu walifanya vizuri sana. Basi kwa ajili ya mafanikio hayo madogo, ikanibidi niende nikaitembelee shule hiyo na tukazungumza na wale walimu wa michezo, wakufunzi pamoja na vile vipaji vya kuogelea, na haya hapa ndio mahojiano nimekuandalia. Niambie jina lako, alafu mnaonaje maandalizi preparations za timu yenu mwaka huu mlipojiunga na timu hii hadi sasa?
Kwa majina naitwa Rene Mwanza, na ninaona kwamba timu yetu itaendelea kuimarika na mwishowe tutafika nationals. Tunajiandaa kila wakati na usaidizi wa coach wetu, Coach James, na tunaamini tutafaulu.
Tafaulu.
Naam.
Kwa hivyo naona mna swimming pool mzuri sana hapa ya viwango vile vya kimataifa. Hebu niambie mna train mara ngapi kwa siku?
Angalau mara moja kila siku, lakini tunafanya vitu kadhaa kila siku. Naam.
Haya, sawa. Tunaye pia naambiwa pia huyu naye ni mkali kuogelea kama samaki bwana. How are you my brother? Niambie jina lako alafu do you think you have one of the best swimming pools katika shule za upili hapa Kenya?
Good evening. My name is David Mburu. I'm the co-captain for the swimming team of Merishow Dolphins. I believe we have one of the best teams, although we are still new. We went for the competitions. This was just the first time, but we did considerably well, considering some of our swimmers went for the regionals competitions. We are prepared to work hard. We are prepared to put in the effort so that next time we hopefully make the nationals team. Our coach, Coach James, has been with us for quite some time now. He has been training us and he has gotten some of us to compete in the regionals. Currently, three of us are competing in the regionals now.
What makes a good swimmer?
A good swimmer, I would say, a good swimmer must have determination. A good swimmer must be resilient. He must work through the pain because there's a lot of pain in the water, the cold, the muscles, your muscles ache. You have to be obedient. You have to be respectful to the coach. Even if you might have some issues on your own, you have to keep concentrated and you keep respectful to the coach.
So far, do you have any challenges katika timu yenu ambayo mnasema mkirekebisha some of those challenges you'll be better?
As for now, I would say some of us may not know most of the strokes, all of them, in fact. But I would say that we are working towards all of us being able to swim in all the strokes. But I'd say that's the only problem. But as for now, we're still working on that, and I think we have enough time to the next competitions.
Okay.
Yeah.
So what are your targets for the next competition next year, hopefully?
Our targets are to make at least 5 members to go to the nationals, if not all of us to make it to the nationals, God willingly, and to be able to make an impact, to stamp our ways in, I'd say. Yeah.
Okay, thank you bro. Haya. Pia naye kijana mmoja hapa pia naye na kasi aina yake tumemwona hapo nyuma akiwa anaogelea. Niambie jina lako, alafu mwaka huu nyinyi hamkupata nafasi, lakini do you think mwaka ujao utakuwa mwaka wenu Merishow Dolphins?
Good evening. My name is Arvin Arthur, and I think that next year we will make it. We are trying to go to Tanzania or global to try and showcase the things that we've learned here in Merishow. We are a strong swimming team, and I think and I am positive that we will make it to the nationals and globals. And we are hopefully going to have plus 10 members swimming for us in a competition.
Haya, sawa, asante. Haya brother, pia njoo, naona bado maji hayajakauka, unatoka kuogelea. Ukiangalia performance yako ya training yako leo, umeridhishwa nayo? Did you better your time, your strokes and some of the skills?
Jina langu ni Brian Zomo hapa Merishow Dolphins. Kwa strokes naweza sema tunafanya vizuri, tunapiganga matizi kila siku na naona tukienda globals next year. Saizi vile tumeenda watu watatu Nakuru, waliqualify Nakuru na tunangoja matarajio kesho na tutangoja tu kujua.
Haya, sawa. Pia tunaye mwalimu ambao wanafanya kazi kwa karibu na wanafunzi hawa na waogeleaji hao kuhakikisha vipaji vyao vinakuzwa, kwa sababu Waswahili wanasema samaki mkunja ngali mchanga ngali mbichi. Mwalimu, jina lako, alafu shule yenu mumezingatia sana upande wa kukuza vipaji vya michezo. Hebu liangazie hili na umuhimu wake.
Okay, my name is Emily Ndeke, a teacher of English and Literature. You'll allow me to speak English. Merishow School usually pays more attention on getting an all-round child. We just don't pay on one side academics, which most schools do. We want to have a balanced individual. And that's why when we teach resilience in class, we have to see it in sports. For swimmers, they have to be resilient. Currently, Isinya is very cold. But these boys swim in the morning, they swim in the afternoon, because they have targets to get to the, not just the national level, the international level. And that's why we have the Youth Olympic size swimming pool, so that when they contest here, they can easily contest anywhere in the world. So the main reason for sports and clubs is to have a balanced individual in class, in the society, and in sports. Yes.
Na ujumbe wako to other parents ambao labda katika miaka ya nyuma hawazingatii, they don't pay attention to sports and talents kwa wanafunzi wao, kwa watoto wao. What do you have to tell them?
I would say we are preparing our children for a world that doesn't exist. When we were growing up, we were told to go to school, get a job, and then work. But for now, we are preparing our boys to go to school and create jobs, not to look for a job. So that's why it's important that before you put your child in a school, look at what these other things that the child will get apart from books. So for parents, I will say this. The society, the world lacks leaders, and leadership is in innovation. So before you settle on just an A child, make sure that whatever you're going to get them will give them that A, will give them the A in sports and in clubs. That will be a job creator, will solve all these problems in the world.
Haya, na kuna wale wanafunzi ambao hawajui kuhusiana na Merishow School na wale wazazi wanataka kuleta wanafunzi hao kwa mwaka ujao kwa sababu ya michezo pia na masomo. Hebu jipigie debe sasa.
Merishow School is a world-class school. It is 844 and CBC, and we are fully prepared to receive the junior high and Form 1s. Currently, we have Form 1 and 2, and we have enough space, and I believe we are taking care of our boys well. You will speak to them as you continue speaking to them. And the school is here. We are in Isinya and we are giving the best. So let them come. Come here. This is a place for a home for the boy child where they will grow and grow themselves. I've been teaching. This is my 26th year of teaching. And I will say that having taught all those years, I do agree with the vision of Merishow School. Let us bring up our children to be all round. And where else apart from Merishow School? Come one, come all. Please visit our website at info@merishawschool.com and come to school, visitors. We are here 24/7 to serve you. Come one, come all.
Tunapiga mstari chini yake.
Naam, ni timu ya uogeleaji ile kutoka shule ya upili ya wanaume pale Isinya, inafahamika kama Merishow. Na pia ningependa kufahamisha kwamba timu ya Kwathanze nao ndio wamenyakua ubingwa katika wametetea tuseme ule ubingwa katika mchezo wa volleyball katika mashindano ya taifa, na vile vile shule ya Machakos zilifanya vizuri katika mashindano hayo. Tutakuwa tunakuambia jinsi mambo yalivyokuwa weekend hii. Nimekuuliza rafiki yangu kama unataka kushiriki katika kipindi cha leo, ni mechi kati ya FC Barcelona wakiwa ugenini dhidi ya Bayern Munich katika ngarambe ya klabu bingwa barani Ulaya. Je, Bayern Munich akiwa nyumbani atavuna ushindi dhidi ya FC Barcelona ama Lewandowski atakitia mchanga kitumbua cha Bayern Munich alikochezea msimu uliopita? Nambari yangu ni 22155. Twitter ni @BahajAhmed. Vile vile unaweza @HassanJuma, lakini swali letu tupatie ubashiri wako wa mechi hii kati ya Bayern Munich dhidi ya AFC Barcelona. Na jamaa wamesema hapa Bayern Munich mabao 3, Barcelona 2. Barcelona will win by 2 goals. Hiyo game itakuwa draw. Vile Mseveni huko Kenya, hiyo game Bayern itashinda. Alafu asema kivumbi cha leo itakuwa ni Bayern dhidi ya Lewandowski, Bayern ushindi kwao. Twitter @BahajAhmed, @HassanJuma. Hivi sasa tusonge mbele katika mashindano ya riadha ambapo mwanariadha Ferdinand Omanyala.